Wapendwa sana wana wa Mungu, Dominika ya leo Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya uhitaji wa kuwa na imani kwa Mungu, ushirika mkamilifu, na hivyo kuweza kumtambua Bwana wetu Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima, kama ambavyo tunasikia katika Injili ya leo. Tunaona kwamba katika Injili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia mitume wake kwamba yeye ndiyo njia, ukweli na uzima, akiwaimarisha kwa sababu mitume walianza kukata tamaa, walionyesha kukata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo Bwana wao yatakayoenda kumpata, Bwana wetu Yesu Kristo atakayoenda kumpata. Mitume wakaanza kufadhaika, wakaanza kukata tamaa. Yesu anawaambia yeye ndiye njia, ukweli na uzima, ili kuwaimarisha wasiweze kukata tamaa na kuwa na imani thabiti isiyoyumbishwa, kwa sababu walianza kulegalega kutokana na imani yao, kwa sababu walianza kulegalega kutokana na hofu kwamba Bwana wao ataenda kuteswa, Bwana wao watakaa peke yao, Bwana wao hatakuwepo. Yesu anawaimarisha. Anaposema yeye ndiye njia, anamaanisha kwamba kumjua yeye ni kuijua njia iendayo kwa Baba. Ndio maana anaposema yeye ni njia, kumbe kupitia yeye sisi tutafika mbinguni. Na anaposema yeye ndiye ukweli, maana yake yeye ndiye neno lililofanyika mwili. Kwa hiyo yote yaliyo kweli ya Baba ametufundisha sisi, ametupatia. Kwa hiyo kumbe kumjua yeye ni kujua ukweli, ambao ukweli ndiyo yeye, neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Pia ndugu zangu wapendwa, anaposema yeye ndiye uzima, anamaanisha kwamba yeye ndiye neno atoaye uzima. Kumbe uzima wetu wote upo kwake. Kupitia yeye tutapata uzima wa milele. Kwa hiyo lazima na sisi ndugu zangu wapendwa tuweze kumjua Kristo, kuijua njia, kutambua ukweli na kuweza kuishi nao katika uzima wa milele, ili mwisho wa siku katika maisha yetu aweze kutupatia uzima wa milele, tuweze kukaa naye katika makao ya mbinguni. Ndio maana lazima na sisi tusikate tamaa katika magumu ambayo yanatupata katika changamoto za kidunia hii, kwa sababu tunaye Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Tukiishi katika njia hiyo, ukweli huo na uzima huo, mwisho wa maisha ya hapa ulimwenguni atatukaribisha katika uzima wake wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.